Mtazamaji, tuanze kwa taarifa ambayo ni ya kusononesha, hususan kama wewe ni mzazi kama mimi. Msichana mmoja mwenye umri wa miaka 18 anashikiliwa na polisi mkoani Singida kwa tuhuma za kuwashawishi watoto wa kike na kuwafanyisha biashara ya ngono kwa ujira wa kati ya shilingi 3,000 na 5,000, suala ambalo ni kinyume cha sheria, ukatili na ukiukaji wa misingi ya haki za binadamu. Pia mtuhumiwa huyo Mastura Saidi, mkazi wa Karakana mjini Singida, amekamatwa Jumatatu hii majira ya saa 2 usiku baada ya watoto watatu mwenye umri kati ya miaka 12 na 15 kukutwa ndani ya chumba chake wakiwa na madereva bodaboda wakiendelea kufanya nao mapenzi. Taarifa zaidi na Emmanuel Michael.
Katika kituo kikuu cha polisi mjini Singida, kamanda wa jeshi hilo ACP Tobias Sedoyeka anakutana na waandishi wa habari kutoa taarifa za watoto watatu wanafunzi wa shule za msingi kukutwa kwenye chumba kimoja wakiwa na madereva wa bodaboda wakifanyishwa biashara ya ngono.
Tayari wanafanya shughuli hizo kwa zao.
Amesema wakati watoto hao wakifanyiwa uchunguzi wa afya zao, msichana anayetuhumiwa kuwafanyisha biashara hiyo pamoja na madereva watatu wa bodaboda wanaodaiwa kufanya nao mapenzi wanashikiliwa na polisi.
Katika mahojiano ya awali, watuhumiwa wamekiri kuhusika na tukio hilo. Kutokana na tukio hilo, waathirika wamepelekwa hospitali ya serikali mkoa wa Singida kwa uchunguzi zaidi.
Kamanda Sedoyeka amesema watuhumiwa hao watakabiliwa na mashtaka mbalimbali.
Kutokana na umri, kuna makosa ya kubaka, kuna makosa ya kujua ni wanafunzi. Kuna sheria nyingi ambazo zitatumika katika kuwashughulikia watuhumiwa, kuanzia watu wanaotuhumiwa, yule mtuhumiwa aliyekamatwa ambaye amewatafuta, pamoja na hao waliofanya vitendo hivyo.
Baadhi ya watoto waliotendewa unyama huo pamoja na madereva wa bodaboda wanaotuhumiwa kufanya nao mapenzi wanaeleza kilichotokea hadi kujikuta wakiwa mikononi mwa jeshi la polisi.
Akamwambia mpaka fulani hivi, nigee 5,000 afu nikuachie huyu hapo kalale naye. Mimi nikamwambia hivi, mimi siwezi kwenda kulala na mvulana. Masura akapewa 5,000, akamwambia yule mkaka mchukue huyu hapa. Akachukua 5,000 tena kwa mkaka mwingine, akamchukua huyu hapo Sada. Huyo mkaka akamchukua Sada wakaondoka naye.
Akamchukua akanamshika kanajibusu kitandani, mimi nikawa nimelala. Huyo mtoto, kuna mtoto mmoja alikuwa ananitolea kifungo cha suruali.
Juzi naye kuna vijana wakawachukua watoto wa watu au madereva bajaji hao wakawachukua watoto wa watu yule wakarakana anaitwa Toteni, wakawaleta hadi hapo, ndo wakasema wana sehemu ya kulala.
Hata hivyo, mtuhumiwa wa kwanza anayedaiwa kuwakusanya watoto hao kwenye chumba chake na kuwatafutia wanaume kwa ujira wakati wa shilingi 3,000 na 5,000 anakanusha vikali madai hayo.
Hamna mtu yeyote ambaye nilimwambia alipe 5,000. Na mimi nilikuwa naenda kazini kama kawaida, nawaletea chakula wanakula.
Hili ni tukio la pili la aina hii kutokea mjini Singida, ambapo mwaka juzi watoto wengine 13 wa kike na kiume wa umri wa kati ya miaka 12 na 15 walikamatwa usiku wa manane kwenye chumba kimoja eneo la Bima wakidaiwa kujihusisha na vitendo vya mapenzi katika umri mdogo. Emmanuel Michael, Star TV, Singida.